Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. By the way, siku ya leo tumekutana na Isaac Tenge, kijana ambaye wiki mbili au wiki moja iliyopita of course ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuachana na aliyekuwa mke wake Juliet, bibi Juliet ni mama wa umri wa miaka 49, hivyo ndivyo inavyodaiwa. By the way, kuachana kwao kulizua mambo mengi sana. Isaac Tenge anasema alimfumania mara tatu yule mama. By that time yule mama anasema hakufumaniwa bali hawakuwa kwenye mahusiano, ilikuwa ni kiki. Lakini kumekuwa na sintofahamu kwa sababu kila mtu amekuwa akiongea la kwake. By the way, siku ya leo Isaac Tenge anatoa mwendelezo wa kile ambacho kilikuwa kikimsibu zaidi. Aliongea mambo machache, huenda siku ya leo akaongea mambo mengi zaidi na mazito ambayo hukuyasikia na hakuweza kuyasimulia sehemu yoyote. Isaac Tenge, mambo vipi?
Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema?
Kwema sana, Mungu anasaidia.
Naona ndugu yangu toka uachane na ule mama mambo yako yamekuwa super, muonekano umebadilika. Ni wiki moja tu. Kuna nini katikati hapa?
Yaani muonekano umebadilika vipi?
Naona muonekano umebadilika, umepiga kodi za kinyamwezi sana. By the way, mnyololo shingoni. Kipindi kile ulikuwa umedesign kama umepungua, lakini leo unaonekana mwili umeshiba vizuri, kwamba ulikotoka ulikuwa unanyanyasika sana, sasa hizi uko free.
Labda kinachobadilika ungeniambia labda ni kidogo labda mwili, lakini kodi hizi mambo ya cheni, yani mambo yangu tu ilitokea zamani, nilikuwa nasema nilikuwa hata nikivaa kipindi kile nimekonda sana na nini, usingeweza kuvizingatia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na shukrani zangu zingine za pili ziende kwa Watanzania. Tokea nilipopata tatizo Watanzania wamekuwa wakisimama na mimi sana. Wengine wamekuwa wakiniombea huko walipo, wengine wamekuwa wakinipigia simu, wananipa ushauri, wananiliwaza, umeona. Wengine wamekuwa wakinipigia simu, wakiniombea dua, hata Waislamu, Wakristo wamekuwa wakinipigia simu, tuombe, tunaomba. Kwa Mungu ni mwema na Watanzania nawashukuru sana kwa kweli, wameweza kuitengeneza saikolojia yangu kwa kiasi kikubwa sana. Ya, nawapenda sana Watanzania na nawaomba waendelee na moyo huo huo, wasimame na mimi. Ya.
Vipi yule mama alifungua kesi kwa ajili yako? Maana nilisikia za chini chini kwamba atakufungulia kesi kwa sababu umemzalilisha. Kuna kesi yoyote ambayo alifungua?
Sijajua kwa sababu mimi sijalitoa samasi wala barua yoyote ya kuhitajika, wala sijapigiwa simu yoyote ya kuhitajika kituo cha polisi, lakini sijamdhalilisha, ila mimi nilichokifanya niliongea tu ukweli. Lakini kama ule ukweli ulikuwa ni mbaya kwake au ni mzuri kwake, anisamee tu bure, lakini sikumdhalilisha. Mimi niliongea kitu ambacho kimetokea. Yeah.
Okay. Bwana hizi tulipiga story na Juliet ambaye ni Aisha, anasema kwa sasa jina lake ni Aisha, na ile miaka 49 si kweli, bali yeye anasema na miaka 38. Amefunguka, anasema Aizi unapiga sana simu kumwomba msamaha. Hili lina ukweli kiasi gani?
Nikwambie kitu bro. Kama unamfuatilia yule Juliet, anatumia nguvu nyingi sana katika kubadilisha uongo kuwa ukweli. Ya, lakini anasahau kitu kimoja kwamba Watanzania sio wajinga na wala Watanzania hawapendi uongo kama anavyosema yeye. Cha kwanza nimuombe msamaha kwa Watanzania, wamsamehe kwa kauli yake aliyozungumza kwamba Watanzania wamezoea uongo na wanapenda uongo. Hapana, Watanzania sio waongo na hawajazoea uongo, na ndio maana wamesimama kwenye ukweli. Umeona? Namwombea msamaha kwa Watanzania, wamsamehe bure. Inawezekana aliongea ile kauli katika labda alikuwa kwenye situation ambayo sio nzuri. Ya, kwa hiyo awe makini katika kuongea, asije akajikuta anaongea vitu ambavyo ni vya kuwaudhi Watanzania. Mimi Watanzania nawaheshimu sana Bro Mbengo kwa sababu wamesimama na mimi katika kipindi hiki kigumu. Ya, wamesimama na mimi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nawaheshimu sana na nawaomba tu Watanzania wamsamehe tu bure. Ya, lakini swala la mimi kumpigia simu halina ukweli wowote. Sijawahi kumpigia simu na siwezi kumpigia simu Na sitompigia simu.
Lakini anasema unampigia simu unamuomba msamaha.
Akaonyesha hizo miskolo zake, au siku nikimpigia simu anirekodi afu akuonyeshe akusikilizishe sauti. Na sio akusikilizishe tu sauti, kwa sababu sasa hivi kuna mbinu nyingi za kutengeneza sauti. Mimi naweza nikakutengenezea sauti wewe Mbengo, ikaonekana nilikuwa naongea na wewe, kumbe nilikuwa naongea na mtu mwingine. Umeona vizuri? Nikimpigia simu, umeona? A screenshot. Tena asi screenshot, afute jina langu, ibaki namba tu. Au sio? Ili ionekane namba, maana anaweza akachukua hata namba yako akaandika IZ Kitenge, si ndio hivyo? Baadaye ukampigia ikaonekana ni IZ Kitenge, namba yangu ipo pale. Akaonyesha bana Mbengo alinipigia simu hapa, siwezi kumpigia simu. Kwani nimpigie simu? Bado moyo wangu una uchungu sana, bado moyo wangu una maumivu makali kutokana kwamba nilimpenda sana, na hilo liko wazi, umeona? Kwa sababu nikisema kwamba sikuwahi kumpenda nitakuwa muongo, bro. Yule nilimpenda sana. Imagine kwamba nilikubali kugombana na wazazi wangu, umeona? Ndugu zangu wote, na sikuangalia hata umri wake, na sikuogopa aibu kwamba jamii itanionaje na muoa mwanamke mwenye umri mkubwa. Hapana. Mimi si kwamba nilimpenda sana kutoka moyoni. Ikafikia hatua nikaishi naye mwaka mmoja na nusu, na tukafikia hatua tukafunga naye ndoa. Nilimpenda sana. Kwa hiyo bado na uchungu, kwa hiyo siwezi kumpigia simu.
Sawa. Akitaka mrudiane, uko tayari kurudiana naye?
Akitaka turudiane, kwa sasa hivi mimi siangalie yeye. Kwa sasa hivi unajua mimi, kwa sababu hili jambo letu sasa hivi liko kikanisa zaidi. Ya, kwa sababu
Lakini kuna kikanisa, lakini kuna upendo. Kanisa haliwezi kuzuia upendo wenu kama mnapendana na mnataka kurudiana.
kwa upande wangu mimi upendo wangu kwake nishaufuta, ushafutika kutokana na matukio yaliyotokea bro. Nisikufiche. Nilimpenda sana, lakini matukio yaliyotokea mfululizo, si ndio hivyo? Na ile tukio la mwisho ni yalinivunja moyo, yalifuta upendo wangu kwake, yalifuta. Kwa hiyo sina upendo naye tena, lakini naheshimu kwamba alishawahi kuwa mke wangu, nimefunga naye ndoa, na mheshimu sana na nitaendelea kumheshimu. Na ndio maana huwezi kukuta mimi namuongelea kwa mabaya, sijui vibaya, ili mradi ni mchafue. Hapana, mimi ninachokifanya nazungumza ukweli, hali halisi ya mambo yalivyotokea, kwa sababu namheshimu mke wangu na mimi naomba na yeye aendelee kuniheshimu. Umeona?
Sawa. Baadhi ya komenti zilikuwa zikitoa ushauri kwamba Aizi umekonda, sasa umeachana na huyo mama, nenda kapime afya. Ulifanya hivyo?
Kitu cha kwanza ningependa kuwajulisha Watanzania kwamba kabla hata ya ugomvi, kwa sababu mimi nilimwacha na mimba miezi miwili. Alivyoenda kliniki walimwambia lazima uwe na mmeo, mpime yote afya, ndio utaratibu wa sasa hivi. Na nafikiri wakina mama wajawazito wanajua, umeona. Kwa hiyo tulienda kupima afya, mimi mzima. Na nilivyotoka kwake, watu wa Tanzania walikuwa wananipigia simu wanashauri hivyo hivyo, si ndio hivyo? Hawakuishia kwenye comment, walikuwa wananipigia simu. Aizi Kitenge, tunakuomba ukapime afya, uhakikishe kama wewe ni mzima. Na nilienda nikapima, mimi ni mzima wa afya. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kama hata alikuwa wana wasiwasi na mimi kutokana na kwamba nilikuwa nimekonda kipindi kile, hazikuwa ni stress tu za ndoa na changamoto za ndani ya ndoa. Lakini nafikiri mwenyewe umekuwa shuhuda sasa hivi, unaona kidogo na recover. Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mara ya mwisho ulisema unaishi kwa rafiki yako. Kwa sasa unaishi wapi?
Bado naishi kwa rafiki yangu kwa sababu bado sijana na uwezo wa kutoka. Unajua ni wiki moja imepita bro, tokea nimetoka kwa mke wangu. Umeona, kwa aliye kwa mke wangu, ukizingatia nilikuwa nafanya kazi kwenye biashara zake. Kwa haraka haraka kupata ajira na kuweza kupata kipato cha kukidhi mahitaji yako na kwenda kupanga ni ngumu, au sio? Kwa hiyo bado niko napambana, umeona. Yeah, naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia. Yeah. Yeah.
Sawa. Tulivyokutana naye mara ya mwisho alisema ulimharibia kwa ndugu zake. Ulikuwa unapiga simu kwa marafiki zake, unapiga simu kwa ndugu zake, unamchafua. Hili lina ukweli kiasi gani?
Sija kumpigia simu ndugu yake wala kuwasiliana naye ndugu yake yote wala rafiki yake tokea ugomvi umetokea. Isipokuwa tu nilienda kuongea kwenye media. Hata Mbengo Online nilikuja kuongea. Umeona, ulinipigia simu kwamba hizi naona umeposti kuachana na nani? Na mkeo. Imekuwaje? Ukaja tukaongea nikakueleza kila kitu. Nafikiri yeye anahisi nimemchafua kwa pale. Umeona? Ya, na nisikufiche baada tukio kwenda mitandaoni sana. Ya, Niliwasiliana na mchungaji. Mchungaji akaniambia ukweli. Unajua bro Mbengo, mimi napendaga kusema ukweli hata sehemu ambayo nimeteleza. Umeona yeye, kwa sababu Mungu na Watanzania wanahitaji ukweli na wanapenda ukweli, si ndio hivyo? Mchungaji aliniambia kwamba IZ, umechokosea wewe au mmechokosea nyie, ni kuchukua ndoa yenu kuipeleka kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kwetu sisi. Umeona? Mchungaji akaniambia labda ilikuwa ni hasira. Umeona? Au uandishi baada ya wewe kuposti kuachana na mkeo, labda alikufuata ukawa hauna jinsi ukaongea. Umeona? Lakini mngeanzia kwetu tukafuata taratibu za kikanisa, Biblia. Umeona? Tukaona maamuzi ambayo yanatakiwa yafanyike ni maamuzi gani. Umeona? Kaambia sawa mchungaji, kama nimekosea nisamehe. Umeona? Nisamehe wewe na Mungu anisamehe, na kama kuongea kwenye mitandao ya kijamii nilimkosea hata Juliet pia vile naye anisamehe kwa kuongea kwenye mitandao ya kijamii. Umeona? Mchungaji akasema sawa, kwa muombe msamaha, hata Mwenyezi Mungu atakuwa amekusamehe na kukubariki pia, kwa sababu Mwenyezi Mungu unapoomba msamaha anakusamehe na haishi kukusamehe tu, anakusamehe na kukubariki pia. Umeona? Na sisi kama kanisa kupitia mimi uomba msamaha tumekusamehe. Yeah.
Kuna hizi tetesi za kwamba mchungaji anataka akae wewe Juliet, yani mkae kwa pamoja. Inasemekana wewe unakwepa kwepa sana, yani unakwepa, hutaki mkae kikao cha pamoja.
Anayesema nakwepa mimi ni nani?
Juliet.
Ni Juliet huyo ambaye anaaminisha watu uongo kuwa ukweli, si ndio hivyo? Kwa hiyo anatumia mbinu nyingi sana za kuongea ili watu wamwamini, kama unavyoona. Ndio maana ana mara leo amekutana na amekuchukua mashahidi amewapanga, mara leo amechukua huyu, mara leo huyu. Umeona? Bro, iko hivi. Mimi natamani Watanzania wajue ukweli. Umeona? Waamini ukweli. Mimi kukutana na Juliet na mchungaji, hicho kitu nakitaka hata leo hata au kesho. Kwamba tutakapokutana hivi ndo mtu sahihi ataonekana na mtu ambaye sio sahihi atafanyaje? Ataonekana. Kwa sababu mimi naamini mchungaji wangu aliyetufungisha ndoa ni mtu ambaye sio mtu wa kuongea uongo. Yeye ni mtumishi wa Mungu. Sisi ni kondoo wake. Si ndio hivyo? Kwa lazima ataongea ukweli. Just imagine hata kwenye interview nyingi Juliet anakubali kwamba yule mchungaji ni wa kweli, si ndio hivyo? Na wale mashahidi wa ndoa ni wa kweli. Na tena kuna media ambayo ilifanya interview na wale mashahidi, si ndio hivyo? Wakaonyesha paka viti vyao vya ndoa. Means kwamba wale ni wanandoa kweli, si ndio hivyo? Kwa hiyo bro, ndoa ambayo imefungwa na mchungaji wa kweli, ikasimamiwa na mashahidi wa kweli, why iwe ya uongo? Kwa nini iwe ya uongo? Kwa sababu ukisema ni ya uongo, ina maana pia yule mchungaji ni wa uongo. Na wewe ushakili kwamba mchungaji aliyefungisha ndoa ni wa kweli. Ukisema ndoa ni ya uongo, ina maana mchungaji mwenyewe yule pale ni mchungaji wa uongo. Na kama ingekuwa ni kiki bro, mchungaji ningeenda kumchukua muhuni yote mtaani, au ningekufuata wewe. Bwana Mbego, vaa suti tukupe Biblia utufungishe ndoa, si ndio hivyo? Au mashahidi tungeenda kuchukua watu wengine. Lakini ndoa ni ya kweli, ndio maana mchungaji akawa ni wa kweli. Na ndio maana mashahidi wale wakawa ni wa kweli. Yeah. Kwa hiyo asiongee uongo kuaminisha watu. Umeona? Yeye azungumze tu ukweli na alipokosea aombe msamaha. Umeona? Na mimi nisikufiche Mbengo, nimeshamsamehe kabla hajaniomba msamaha. So nimeshamsamehe kwamba turudiane naye, kwa yale matatizo yote yalitokea na nini, nimeshamsamehe. Lakini kuna kitu ambacho kinanipa ukakasi Mbengo. Unajua dunia sasa hivi kila mtu anakuwa na mafikirio yake na anakuwa na akili yake. Umeona? Inawezekana labda yeye anavyosema ni kiki. Kweli mimi nikawa nafunga ndoa, najua kabisa nafunga ndoa na mke wangu, niko serious, na mchungaji anajua nafungisha ndoa yuko serious, kwa sababu mchungaji si wa kweli. Umeona? Kumbe labda mwenzangu anafanya vile na ana mipango yake mingine labda. Hatuwezi jua, lakini mimi najua nilifunga ndoa ya kweli. Ya, na ndoa ilikuwa na vigezo vyote vya kuonyesha ukweli. Ya. Na yeye kuna kitu kingine ambacho nasikia na akiongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba IZ aonyeshe cheti cha ndoa. Kama kile cheti chake ambacho anasema nimekichoma moto, aonyeshe, aende kwa mchungaji ampe. Bro, kila sehemu ina utaratibu wake. Pale kanisani sio sokoni. Umeona? Sio kituo cha polisi. Kwa maana nikaenda sasa hivi niko kifua wazi, ya mchungaji, mke wangu anasema nionyeshe cheti, Watanzania waamini ni cha kweli, kwa naomba hicho cheti. Hapana.
Kuna utaratibu. Na mchungaji ndio maana nilipoongea naye aliniambia, kijana tulia. Kwanza sitaki uendelee kuongea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo ya ndoa yenu. Mwache huyo mke wako, kwa kuwa yeye ameamua kuongea aendelee kuongea. Ndio maana unaona bro, baada ya zile interview mbili nilizozifanya mara ya kwanza za kuongea ukweli kwamba nimeachana na mke wangu na sababu, sikuwahi kuongea sehemu yoyote kwa sababu nilimsikiliza mchungaji wangu na nikafuata maelekezo yake. Kaa kimya, tufuate taratibu za kikanisa, tufuate taratibu za kibiblia. Umeona? Tuone Biblia inasema nini, tufanye maamuzi. Kwa mimi nikaa nimetulia nasubiri maamuzi ya kanisa. Na paka dakika hii nimetulia nisubiri maamuzi ya kanisa. Na kuhusiana na cheti, mchungaji wangu ashaniambia cheti chako kipo, umeona vizuri. Ila ngojea tufanye tulipeleke hili jambo kikanisa na kibiblia, tuangalie tunafanyaje, kila kitu kitawezekana. Na nikipata cheti nitakuja hapa Mbengo Online TV, tawaonyesha Watanzania ambao wamesimama na mimi, umeona, kuanzia kwenye matatizo yangu haya. Tawaonyesha, nitawaambia Watanzania cheti hichi hapa. Yeah.
Umeshapata mpenzi mwingine?
Bro, mimi niko serious na maisha. Umeona vizuri? Siwezi kutoka kwenye matatizo hata wiki haijaisha eti niwe na mpenzi, hapana. Sasa hivi mimi naishi maisha ambayo sio mazuri. Umeona? Sasa hivi mimi sina kazi, sina pa kukaa, nakaa kwa rafiki yangu. Umeona vizuri? Yeah. Kwa nahitaji nirudishe kile kilichopotea, nahitaji niwe na ajira, niwe na kazi yangu. Umeona? Ambao najua nakuwa na uhakika kuingiza kipato, nikaishi, nikafanya mazingira yangu. Hayo mambo ya wapenzi na nini yatakuja baadaye sana, lakini kwa sasa hivi bado na recover. Narudisha kilichopotea. Au mengine anakuja. Alafu mimi sio malaika kusema kwamba na moyo wa chuma au na moyo wa moto kwamba nimetoka kwenye maumivu na wiki moja afu niwe na, hapana. Ya, siwezi.
Lakini usumbufu sasa kwa dada zetu ukoje?
Usumbufu
Wadada sasa kuonesha kukutaka wewe.
hapana. Watanzania sasa hivi wananipigia simu, wananishauri tu the way jinsi ambavyo inatakiwa nirecover, jinsi ya kuishi kutokana na matatizo yaliyonipata basi. Lakini hayo mambo mengine sijui ya tamaa tamaa, hapana. Na nawashukuru sana. Ya, wanasimama na mimi kwenye matatizo nilionayo, ila hawajasimama na mimi kwamba eti kunitaka kunifanyaje, hapana. Na ndio hapo napowashukuru Watanzania na kuwaheshimu. Yeah.
Sawa, unajua ishu yenu nyinyi design kama inaleta mkanganyiko.
Kwa nini?
Mwanamke anasema ilikuwa kiki, wewe unakataa, unasema sio kiki. By the time tumeona umeachia ngoma katikati ya hili jambo, umeachia nyimbo inaitweje kwanza nyimbo kabla hujaenda mbali?
Yeah, nikwambie kitu kimoja leo. Nyimbo inaitwa Nitapona.
Sawa. Kwa nini umeachia nyimbo katikati ya hii sintofahamu?
Yeah, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi naongea ukweli. Jambo lili limelotokea, situmii nguvu nyingi katika kuaminisha watu. Mimi naongea kitu ambacho ni cha sahihi. Kwamba kama kuna mtu, na napoongea kitu ambacho ni cha sahihi, simsemi mtu vibaya wala simkwazi mtu. Ila kama Watanzania wana akili naamini hivyo, wanajua ukweli na uongo. Na ndio maana mpaka dakika hii bro wamesimama na mimi, kwa sababu mimi ndo niko sema nini, sehemu ya ukweli. Situmii nguvu nyingi labda niongee uongo, sijui kalikwenda kaka, hapana. Mimi naongea kitu ambacho ni lili na kinachoendelea na kilichotokea. Umeona? Wewe yeye kama anasema ni kiki, amesema yeye. Kwa sababu gani nikwambie kitu Mbengo? Nilipotoka kwenye vyombo vya habari kuongea ukweli, kusema na ukweli, taswira yake ilichukuliwa tofauti kwenye jamii. Jamii ilimuona, dogo maskini ya Mungu amekubali kugombana na wazazi wake na ndugu zake kwa ajili ya upendo wako wewe. Hakuangalia miaka yako, lakini leo hii unamfanyia hivi. Na hata kwenye biashara zake kuna watu ambao wanafanya naye biashara walijitoa. Umeona kwamba hatuwezi kuendelea kufanya biashara na yeye kutokana kwamba sio mtu mzuri, umemfanyia dogo kitu ambacho hatujapenda. Umeona? Kwa hiyo akakaa chini akaona, nijisafishe vipi? Umeona? Kwa hiyo ndo akaja kwenye vyombo vya habari kutokana kwamba ndoa yetu ilipata umaarufu mkubwa. Umeona? Inafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo akaona, nikiongea ilikuwa ni kiki. Na vile watu ambao walikuwa wanaona waandishi wa habari wataamini nini? Ni kweli. Kwa hiyo ndo akaja na gia hiyo kwamba ilikuwa ni kiki. Umeona vizuri bro? Ili ajisafishe yeye, Watanzania wamuamini, waone, kumbe ilikuwa ni kiki au mama sio mtu mbaya kama tunavyofikiria, ajisafishe yeye. Na kwa upande mwingine anichafue mimi nionekane ni muongo, au sio bro? Nionekane kwamba anamzingizia na nini. Kumbe anakosea. Kitu ambacho kingemsaidia yeye na kumuokoa ni angekubali.
Au angeongea tu ukweli kwamba nilimkosea, umeona, na nimekosea Tanzania pia, kwa naomba msamaha kwa pande zote, kwamba Aizi hata siporudiana na mimi, ila namuomba msamaha kwa kilichotokea, kwa sababu amekubali kuacha vitu vingi kwa ajili yangu mimi, umeona. Lakini jambo la kuongea uongo sijui ilikuwa ni kiki hivyo, ni kuwaona Watanzania kama kwamba Watanzania ni wajinga kama anavyosema yeye, au ni waongo kama anavyosema, wanapenda uongo kama anavyosema yeye. Unajua bro, nikwambie kitu.
Kabla hujaniambia, turudi kwenye swali. Kwa nini umeachia nyimbo katikati ya hili zengwe?
Ya, baada ya mimi kukaa kimya sana, si ndio hivyo? Baada ya mimi kukaa kimya sana, yeye akaendelea kuongea. Unajua mimi na kipaji cha muziki ndani yangu, umeona? Kwa kipaji changu kimeamua kiongee. Sijui umeelewa vizuri. Afu na kitu kingine, mimi naongea ukweli bro. Mimi ni mtu ambaye napenda kunyosha mambo, sio mtu wa kupinda pinda. Kuna media kubwa Tanzania, umeona? Walinitafuta, umeona? Kwenye simu wakanipata, wakaniambia Isaac Tenge, tunajua situation unayopitia sasa hivi, si ndio hivyo? Tunajua matatizo yaliyokupata. Tunajua sasa hivi unaishi maisha magumu, umeona? Sisi hatuhitaji kukusaidia wewe pesa kwamba chukua hii, chukua hii, au sio? Ila sisi tunahitaji kukutengenezea mazingira wewe uishi vizuri leo hata kesho, umeona? Tumekufuatilia sana, wewe ni msanii mzuri, una uwezo mkubwa wa kuandika nyimbo nzuri na kuziimba pia, umeona? Cha kukusaidia ni kwamba nenda studio, fanya wimbo, uulete kwetu. Sisi tutafanyia promotion kubwa kwenye media yetu. Hatujui media zingine, lakini kwenye media yetu tutaucheza, umeona? Na tunaamini utafika mbali. Kwa katika wewe kufika mbali utapata faida ya show, au sio? Nini mainstream, utauza nyimbo yako, utafanya hivi, utapata fedha ya kukidhi mahitaji yako, ya kurudi kwenye hali yako ya zamani. Umeelewa vizuri bro? Yeah. Kwa mimi nilipopewa fursa nikaona da, ngoja niende studio. Kwa nimeenda studio nimetengeneza wimbo, ndio nikaupeleka kule kwenye media, kaanza kuucheza na nimeweka YouTube pia. Unaitwa Nitapona. Yeah.
Kwa hiyo wewe kuachia nyimbo ya Nitapona ni wazo ambalo ulipewa na hiyo media, wewe ulikuwa huna mpango.
Kutokana na situation ambayo nilikuwepo bro, nilikuwa kama vile niseme kama zuzu fulani hivi, unajua zile unapopata matatizo makubwa kama alionipata, unakuwa huna ile akili ya kufikiria vitu, unakuwa umetulia tu, unawaza the way, kwa nini imekuwa hivi? Umeona, mbona mara ya kwanza tumekaa mwaka moja na nusu haikutokea shida kama hii, lakini leo hii baada ya kufunga ndoa imetokea shida. Kwa katika kujiuliza maswali unakuwa unashindwa ufanyaje. Kwa hiyo hata ule uwezo wa kufikiria kuandika nyimbo na nini unakuwa haupo, au lile wazo la kuja kwamba nifanye hivi na hivi inakuwa halipo. Lakini baada ya media kunipigia simu na nini, na mimi na kipaji ndani yangu, kipaji kikaongea kwa njia ya muziki. Kwa ndo nikaingia studio nikaandika nyimbo nzuri inaitwa Nitapona. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo bana bro Mbengo. Yeah.
Sawa. Kwa nini umeachia nyimbo yenye jina la Nitapona? Umelenga kitu gani?
Kutokana na situation iliyotokea ni kwamba kiukweli na maumivu makali ndani ya moyo kama binadamu, umeona, mimi si malaika, ni binadamu, kwamba napofanywa kitu kama nilichofanywa lazima niwe na maumivu ndani yangu, si ndio hivyo? Kwa hiyo nitapona. Umeona, hii situation yote imetokea, yalitokea imetokea na maumivu makali, lakini itaenda, nitazoea, nitapona maumivu yangu.
Mwisho wa siku utapona.
Mwisho wa siku mimi nitapona. Kwa hiyo nimejaribu kuongea.
Watu walihisi labda hata kama utaachia nyimbo basi utaachia nyimbo ambayo itakuwa ni kama inamponda yule mama. Haujafanya hivyo. Kwa nini?
Bro, mimi najielewa, umeona. So kwa sababu limetokea ila kutokea kwamba eti ndo niende sijui hivi hivi ni mseme vibaya na nini, hapana. Ni kweli amefanya vitu vibaya vya kuniumiza, vimevyotutenganisha mimi na yeye. Lakini katika maisha tulioishi mimi na yeye kuna mazuri pia ambayo kwa ananifanyia, au sio? Hasa kwa nini nisikae kwenye vyombo vya habari nikazungumza mazuri yake afu eti nikaja nikazungumza mabaya yake tu? Hapana. Mimi nimezungumzia tu moyo wangu kwamba nitapona kwenye hii situation ninayopitia, haya maumivu nilionayo, umeona, nitapona na nitakuwa sawa. Umeona vizuri? Kwa hiyo sijataka eti niende eti sijui ni mdisi, nimzungumzie vibaya, hapana bana. Yeah.
Sawa. Vipi kuhusu video, imeshatoka au tayari imeshaandaliwa?
Kwa bahati mbaya bro, unajua pesa za video mimi sina. Kwa hiyo nimetengeneza hii audio, umeona, ila nikipata pesa za video nitafanya na video, nitaachia. Kwa hiyo hata kupitia Mbengo Online TV Ningeomba Tanzania, unajua nimetoa hii nyimbo kwa sababu mbalimbali. Moja wapo ni kama ile niliyokuambia kwamba kuna media iliamua ni support kwamba nipeleke kazi, mwisho wa siku ifanyie promotion inirudishe, si ndio hivyo? Kwa hiyo kama kuna Mtanzania yote ambaye ataguswa, ambaye anaweza kanisaidia au kunichangia chochote ambacho kinaweza kikamilisha swala zima la video, atanisaidia, umeona? Ya, lakini video sijafanya, nimeachia audio tu, video sijafanya kwa sababu pesa sina. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye anaweza akaguswa akaamua kunichangia, namba zangu ni 0782 30 36 23, 0782 30 36 23. Anaweza akanisaidia akanichangia chochote kile nikiweza kukamilisha swala la video, umeona? Ya, kwa sababu maisha ambayo naishi sasa hivi kiukweli sio maisha mazuri. Kwa hiyo siwezi nikatoka hapo eti nikaenda kuiba, nikaenda kudhulumu, hapana. Nimeamua nifanye kazi, umeona, ambayo nitapata pesa kihalali, afu nirudi kwenye hali yangu. Kwa hiyo nimetoa audio, audio ni nzuri, watu waende YouTube wakaisikilize, umeona. Waingie kwenye channel yangu ya AZ Kitenge, I Z I Z I Z E E Kitenge. Wakishaingia pale waangalie view, waangalie nyimbo, umeona, wa like, wa comment pale wanachojisikia ku comment wenyewe, si unajua zile wa comment, wa subscribe account yangu. Maisha mengine yaendelee, Mungu atasaidia tu, Mungu atafungua njia, atafungua milango. Ya,
Bwana, shukrani kwa muda wako.
asante sana bro.
Kuna kitu sawa.